Na kuna gari fulani uniambia mnabadilisha injini ya kutoka nyuma kwenda mbele, ni gari gani?
Ni Hino hizi.
Hino.
Hino hizi kubwa zile ndogo.
Eh.
Unatoa ile injini ya nyuma kama imekufa labda inasumbua sumbua, ambayo turbo simu yale vitu gani inasumbua vitu vingi vingi, unaichomoa ile, unatupa kabisa. Kule nyuma unageuza inakuwa buti la kawaida.
Eh. Eh.
Kule mbele sasa kama Hino kama inakuwa labda tani 7, unachukua injini ya Fuso unaweka pale mbele au Isuzu forward unaweka pale mbele ya gearbox yake.
Sijaelewa. Kule nyuma kuna kwa buti.
Kwa sababu kule nyuma kunakuwa kupo wazi kabisa, kule nyuma sasa itengenezwe ndio kwa buti sasa kule nyuma.
Eh. Msogelea mic kidogo.
Kule nyuma sasa kunakuwa ni buti.
Mm.
Kunatengenezwa na mafundi, unachukua fundi wa kuchomea chomea kwa kama buti, ndio hakuna engine tena kule.
Mm.
Kwa engine unapeleka kule mbele.
Ehe.
Kwa unachukua fundi wiring anahamisha zile waya kutoka nyuma kupeleka mbele.
Ehe.
Na rejeta ile ilikuwa nyuma inafungwa kule mbele.
Kuna nafasi ipo.
Nafasi kubwa tu.
Ehe.
Nafasi kubwa tu.
Na gearbox.
Gearbox hivi inakaa bila tabu yote.
Kwani zile gari gearbox zake zinakaa wapi? Mimi sifahamu kwa kweli.
Injini ni Fuso hizi injini nyuma.
No, hizi zenye engine nyuma.
Inakaa pale pale katikati karibu tu.
Kwa hiyo engine inakaa nyuma, gearbox inakaa katikati.
Yani injini kwa hapa ukifungua buti ndio unakutana na injini.
Eh.
Mbele yake unakutana ile gearbox. Imegeuzwa na maana diff yake ile propeller shaft yake inaangalia ile gearbox.
Eh.
Ina maana propeller shaft yake hapa inakuwa ni fupi kipande.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukiweka injini, ukipeleka injini mbele, ile diff inabidi uifanye modification nayo pia.
Eh.
Igeukie mbele.
Unafanyaje?
Unafanya vipi sasa? Kwanza unatoboa koki nyingine ya kumwagia oili na kuwekea oili.
Eh.
Alafu diff unageuza kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia.
Eh, hatari.
Hapo inabadilika inaelekea mbele sasa.
Hatari sana.
Usipoigeuza ile kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto, ukitia gia za mbele itaenda nyuma. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kufanya hilo jambo.
Tena kinyume nyume. Ah, sasa hiyo kali sana.
Ndio.
Na kuna uniambia hizi Costa, mimi nimekujua kwa jina la Ali Makosta.
Ndio. Naam, naam.
Kuna maajabu gani umewafanyia mpaka wakakuita Ali Makosta?
Kwa sababu ni uzoefu wa zile kutengeneza zile gari na kujua tabia zake zile gari.
Costa. Aha.
Umeelewa?
Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tunazitengeneza zinapona, kwa watu wakajina wakachukua jina wakachukua jina.
Kwa hiyo tukizungumzia Costa, Costa zinakuja na injini ngapi? Na injini gani?
Costa zina